Maisha haya, tuishi katika serikali, tuishi maisha haya, tuongoze wananchi kwa namna hii. Magufuli ameshaacha, ametuonesha njia, ametuambia Afrika tuna uwezo wa kujitegemea, Tanzania wana uwezo wa kujiendesha. Kwa hiyo Magufuli alitutaka tuweze kujitegemea, alitutaka tusiwe watu marais wa kutoka toka ovyo ovyo. Bwana Yesu sana. Unakuta rais ameitwa Ufaransa, ameenda, sijui nchi amemwachia nani. Wewe wakati huku unatoka, wenyewe huku wanaiba. Ndio inakuwaga tu siasa. Ndio maana Magufuli yeye alikuwa hatoki ovyo ovyo. Wakiita anatuma mtu, makamu rais nenda. Yaani yeye hakuwa rais wa kwenda anajipeleka kwa wengine. Kwa hiyo Watanzania, viongozi, watu wenye vyeo vyenu, tunawaheshimu sana. Tunawaheshimu sana. Lakini msije mkakufuru baada ya kufa kwa Musa. Haruni, ngoja nikwambie, Haruni ndio walikuwa wanatumika na Musa. Haruni ndio walikuwa wanaongoza pamoja na Musa. Lakini baada ya Musa kufa, Haruni akasema, Haruni akawafanyizia wana wa Israeli miungu. Ngoja nikwambie, wewe Haruni unaibakia, wewe kiongozi unaibakia, wewe uliyekuwa chini ya rais, amri inakuja. Najua mimi ni mdogo sana na najua ni ngumu sana kueleweka, lakini kwa mtu yeyote lazima ujue ya kwamba wewe uliyekuwa makamu rais, ninataka nikwambie ya kwamba ujue kama Musa amekufa, unatakiwa usimame kwa sheria ile ambayo Musa aliyokuachia nayo. Naam, nikasome kitabu cha mwisho.